Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Surat Hudi, tunaondoka leo aya nambari 41. Tupo katika kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulifikia wakati tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaanza kuibobesha ardhi maji. Matanuri yale yalianza kuboba maji. Tukamalizia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa, wakala rakabu fiha, akamwambia Nuhu, rakabu fiha, panda katika jahazi hili. Baada ya kuwa tayari alishaambiwa apakie watu Aliambia pakia kila kitu mbea mbili. Sasa akaambiwa rakabu fiha, pandeni katika jahazi hilo, bismillahi majreha, kwa jina la Allah mwenendo wake liende kwa jina la Allah, wa mursaha, na pia kusimama kwake kwa jina la Allah. Inna rabbi, hakika Mola wangu, la ghafuru rahim, ni msamehevu lakini pia ni mrehemevu. Waqala, Allah akasema, rkabu fiha, pandeni humo katika jahazi, bismillahi, kwa jina la Allah, yani pigeni bismillahi majereha, kutembea liende kwa jina la Allah. Hapa kuna visomo vingi jamani, kuna hii majereha, pia kuna kisomo kinasomwa kwa mimu dhuma, mujiriha. Kwa bismillahi majereha, pandeni kwa jina la Allah. Majereha, uendaji wa jahazi liende kwa jina la Allah. Wa mursaha, na utiaji wake nanga, yani usimamaji wake pia lisimame kwa jina la Allah. Inna rabbi, hakika Mola wangu, la ghafurun rahim, ni msamehevu. Na Allah akishakusamehe anakuingiza katika rehma zake, na rehma manake ni pepo. Wakala Nuhu, akasema Nuhu, liman amana, kuambia walioamini, min ahlihi, katika watu wake, wa kaumi, na kaumi yake, irkabu fi safinati, pandeni katika jahazi, bismillahi, kwa jina la Allah, yakunu jariyu safina, kwa jina la Allah yakunu, iwe jariyu mwendo safina wa jahazi, wa bismihi, na kwa jina lake Allah, yakunu rusuuha, pia iwe utiaji wake nanga, manake usimamaji pia lisimame kwa jina la Allah. Inna rabbi ghafurun lidhunubi, hakika Allah ni msamehevu wa dhambi, mantaba, kwa yule atakayetubia, min ibadihi, katika waja wake. Rahimun bihim, ana huruma sana kwao. Wa min rahmatihi, na miongoni mwa huruma zake na rehema zake, bilmuminina, kwa waumini, an anjahum min alhilaki, ni kile kitendo cha kuwaokoa na maangamizi. Hii inaonyesha kwamba Allah ana huruma sana kwa waumini. Ingekuwa hana huruma, ingeleta tu gharka, wakaghariki wote, alafu akaenda akabagua huko, mwema akamtia peponi, muovu akamtia motoni. Lakini wale waumini, kwa sababu ni rahimu bilmuminina, akawaokoa na gharka ile na maangamizi yale. Hii ni dalili inaonyesha kwamba Allah ni rahim kwa waumini. Wakala Nuhu liman amana, alisema Nuhu kuambia walioamini, min ahlihi wa qaumihi, katika watu wake na kaumu zake, akawaambia rkabu fi safinati, pandeni katika jahazi, bismillahi, Kwa jina la Allah, yakunu jariyu safina, iwe yakunu, kwa jina la Allah ndiyo iwe jariyu safina, uendaji wa jahazi uliende kwa jina la Allah. Wa bismihi, na kwa jina lake Allah, yakunu rusuha, iwe usimamaji wake lisimame kwa jina la Allah. Inna rabbi ghafurun lidhunubi, hakika Allah ni msamehevu wa dhambi, mantaba, kwa yule anayetubia, min ibadihi, katika waja wake. Rahimun bihim, ana huruma sana Allah kuwahurumia waja wake hao. Wa min rahmatihi, lakini na miongoni mwa rehema zake na huruma zake ni bil mu'minina, kwa waumini, an anjahum, ni kile kitendo cha kuwaokoa wao minal hilaki, katika maangamizi. Hii inaonesha ishara ya kwamba Allah kwa waumini anawahurumia sana. Wahia, na jahazi hilo, tajiri, likawa linatembea, bihim, na watu hao, fi maujin, katika mawimbi yaliyokuwa makubwa, kaljibali, kama milima. Wahia, na jahazi hilo, tajiri, likatembea, bihim, likatembea na abiria wake Nuhu na wale watu wake waliowapakia mle, likatembea fi maujin, katika mawimbi, kaljibali, mawimbi makubwa kama milima. Wanada Nuhu ibnahu, hapo sasa Nuhu akamwita mwanawe. Wanada Nuhu, akaita Nuhu ibnahu, kumwita mwanawe. Wakana, na alikuwa mwanawe huyu fi maazilin, amejitenga sehemu peke yake. Wale wakorofi wengine wako kwao, Nuhu na watu wake alayhi salam ameshapanda kwenye jahazi, lakini na mtoto wake Nuhu amejitenga fi maazili, yuko sehemu peke yake, hakuchanganyika na wale wengine. Na kuna riwaya nyingi jamani, kuna riwaya inasemekana huyu alikuwa si mwanawe mzazi, zipo riwaya hizo, nasema kwamba ni mtoto wa mkewe, na kuna riwaya inasema ni mwanawe. Kule hali yote hapo. Wakana fi maazilin, na alikuwa amejitenga yule mtoto, yuko sehemu mbali kidogo kando. Basi Nuhu akamwita akamwambia, ya bunayya, e kitoto changu, yani kamwita kwa upole, kwa huruma kabisa. Irkam maana, njoo upande pamoja na sisi. Wala takum mal kafirina, usiwe pamoja na makafiri, kwa sababu watakaokuwa nje ni makafiri, waumini wamo humu, na we njoo upande humu. Wahiya tajri bihim, na jahazi hilo likawa linatembea na watu wao, fi maujin, katika mawimbi yaliyokuwa makubwa, kaljibali, kama milima. Wanada Nuhu ibnahu, Nuhu akaita kumuita mwanawe. Wakana fi ma'zilin, na mtoto huyo alikuwa iko sehemu kando, amejitenga. Ya bunayya, e kitoto changu, rikab maana, njoo upande pamoja nasi. Wala takum ma'al kafirina, wala usiwe pamoja na makafiri. Wasafinatu tasiru, na hili jahazi likawa linatembea, biman fiha, pamoja na wale ambao walikuwemo ndani ya jahazi hilo, minan nasi, katika watu, wa ghairi, na wengineo, fi maujin adhimin, likawa linatembea katika mawimbi makubwa, mithlu ljibali, mfano wa milima. Wa biatifati lubuwa, na kutokana na zile huruma za ubaba, nada Nuhu alayhi salam, ilibidi aite Nuhu alayhi salam ibnahu kafir, akamwita mwanae ambaye ni kafiri. Huruma za ubaba ikamjia ile wanasema damu nzito kuliko maji. Dua kaomba mwenyewe, tuliona huku nyuma, alimwambia Rabbi, usibakishe katika hii minal afirin dayara. Akaambiwa usijesikitika ukaja ukanisemesha, sitakisemeshwa kwa hawa. Sasa Nuhu mwanawe anamuona kwamba siye, lakini ile damu ya kwamba yeye ni mzee kwa mtoto wake, hii inakuwa ipo. Mzee saa nyingine unamwona mtoto wako mkorofi, lakini bado unakuwa una huruma huruma naye. Kwa ile atifa ya ubaba ikamchukua Nuhu alayhi salamu, ile huruma ya ubaba, anakamwita mwanawe. Nada Nuhu alayhi salam, akaita Nuhu alayhi salamu ibnahu alkafir, kumwita mwanawe ambaye ni kafiri. Wa kana munfaridan an abihi, na mtoto huyo alikuwa amejitenga na baba yake, yani yuko mbali na baba yake. Wa qaumihi, pia amejitenga na wale watu wake, yuko pahala peke yake, fi makani, yuko katika sehemu peke yake. Nuhu akamwambia, ya bunayya arkam maana, e mwanangu, njoo upande pamoja nasi, fi safina, katika jahazi.
Litanju min algharaki, ili usalimike na gharka. Wala takum ma'al kafirina, usiwe pamoja na makafiri. Fayusibaka, ikawa ni sababu ya kukupata wewe, ma asabahum, kile ambacho kitawapata wao, min alhilaki bilgharaki, kutokana na kuangamizwa kwa kugharikishwa, usiwe pamoja na hao. Wasafina tutasiru, jahazi likawa linatembea, biman fiha, na wale waliokuwa ndani ya jahazi, minan nasi wa ghairihum, miongoni mwa watu na wengineo, fi maujin adhim, yakawa inapita kwenye mawimbi makubwa, mithla aljibali, mfano wa milima. Wa biatifati lubuwa, na kutokana na zile huruma, mapenzi ya ubaba. Nada Nuhu alayhi salam, akapiga kelele Nuhu alayhi salam ibnahu, kumpigia kelele mwanawe ambaye kafiri alikuwa. Wakana munfaridan, na alikuwa huyu mtoto amejitenga, an abihi, kutokana na baba yake, wa qaumihi, na watu wake, fi makanin, amejitenga katika sehemu mbali. Ya bunayya irkab maana, e mwanangu njoo upande pamoja nasi, fi safina, katika jahazi, litanjua, ili usalimike, minal gharaki, kutokana na gharka. Wala takum ma'al kafirina, usiwe pamoja na makafiri. Fayusibaka, ikakufika wewe, ma asabahum, yale yatakayowafika wao, minal hilaki, miongoni mwa maangamizi, bilgharaki, maangamizi ya kugharikishwa. Usifike huko, njoo na humu, upande humu. Kala, mtoto anasema kichaa, akasema kwa baba yake, akaambia sikiliza mzee, saawi ila jabali, mimi nitapanda mlima ule, we nenda na zako tu. Saawi, nitapanda ila jabali, kwenye mlima ule, ule mlima ya asimuni minal mai, utanikinga na maji haya pandi huku juu ya mlima ule. Kala Nuhu akamwambia mwanawe, la asima liyauma, mwanangu haujui tu, lakini la asima liyauma, hakuna kitakachosalimika leo, min amrillah, na amri ya Allah hii hakuna kitu kitasalimika, si nyoka, si tandu, si nge, si nani, wote ambao wako chini hakuna kitasalimika. Watakaosalimika ni wale tu ambao wamo ndani ya jahazi. Kama tulivyoona, aliambiwa apakie kila kiumbe mbea mbili, manake hawa ndio baadaye watakuja kuendesha maisha, hawa walioko chini wote wataghariki. Kwa akamwambia la asima lyauma, hakuna atakayenusurika leo mwanangu, min amri llahi, na amri ya Allah hii, illa man rahima, isipokuwa atakayesalimika ni yule aliyerehemewa na Allah, na waliorehemewa na Allah ni wamo humu ndani ya jahazi. Njoo nawe uwe humu. Wahala bainahuma, likapita baina yao almauju, wimbi, fakana min almughrakina, akawa mtoto ni mwenye kuzama. Yani Nuhu yuko huku, mtoto yuko kule, wanazungumza, wanaonana. Hapa katikati likapita tuwimbi kubwa, akawa likenda likamsomba yule mtoto, akawa na yeye ni mwenye kughariki. Kala, mtoto akasema, saawi ila jabali, nitapanda kwenye mlima, ya asimuni min alma, mlima huu utanizuia, utanikinga mimi na maji haya, hayafiki huku mlimani huko. Kala Nuhu akamwambia mwanawe, la asima lyauma, mwanangu hakuna atakayenusurika leo, min amri llahi, na amri ya Allah hii ya kugharikishwa, illa man rahima, isipokuwa atakaosalimika ni wale tu ambao wamerehemewa, na waliorehemewa wamo ndani ya jahazi. Wahala bainahuma almauju, likapita likazuia baina ya Nuhu na mwanawe wimbi, fakana min almughrakina, akawa mtoto yule ni mwenye kuzama, mwenye kughariki. Qala ibnu Nuhi linuh, akasema mtoto wa Nuhu kumwambia Nuhu, saaljau ila jabali, mimi nitakimbilia kwenye ule mlima murtafi ulionyanyuka, ule mlima umenyanyuka sana. Mlima hule la yamnaani min usuli lmai, utanizuia mimi kutokufika maji, ilaya, kunifika maji kwangu, hayanifiki nikiwa kule. Qala Nuhu libnihi, akasema Nuhu kumwambia mwanawe, la mania alyauma min adhabillah, hakuna kitakachozuia leo kutokana na adhabu ya Allah, bilgharaqi, kuzuia hii gharaka, bitufani, kwa haya mafuriko ya maji, illa Allah, isipokuwa Allah Arrahimu, ambaye ni mwenye kurehemu, birahmatihi man yasha, kwa rehema zake kumrehemu amtakaye subhanahu, aliyetakasika. Fa innahu, kwani hakika Allah, yamnauhu min algharaki, huyo aliyepata kumrehemu ndiyo yamnauhu min algharaki, atamkinga na gharaka hii. Wafaraka almauju, ikaja ikatenganisha wimbi, baina Nuhi wa ibnihi, kati ya Nuhu na mwanawe alkafiri, huyu kafiri. Fakana ibnuhu, akawa mwanawe huyu minal mughrakin, akawa ni mwenye kughariki, bitufani, kwa yale mafuriko, likufrihi, alighariki kwa sababu ya kufuru yake. Kala ibnu Nuhi li Nuh, akasema mtoto wa Nuhu kumwambia Nuhu, saaljau ila jabali, nitakimbilia katika mlima murtafi, ule uliopanda juu. Mlima hule la yamnauni, utanikinga mimi, min usuli lmai, kuto kufika maji, ilaiya, kwangu. Kala Nuhu libnihi, Nuhu akamwambia mwanawe, la mani alyauma, hakuna kitachozuia leo, min adhabillah, kuzuia adhabu ya Allah, bilgharaki, hii ya kugharikishwa, bitufani, kwa mafuriko, illa Allah, anayeweza kuzuia ni Allah peke yake. Arrahimu, ambaye ni mwenye kurehemu, birahmatihi, mwenye kurehemu kwa rehema zake, man yashau, amtakaye, subhanahu wa ta'ala. Fa innahu, hakika Allah yeye, yamnauhu, ndiyo atamzuia, atamkinga huyo aliyemrehemu, minal gharaki, kutokana na gharka. Wakiwa wanajadiliana hivi mtoto na mwanawe, fafaraka almauju, likaja likatenganisha lile wimbi, baina Nuhin, kati ya Nuhu, wabnihi, na mwanawe alkafir. Fakana ibnuhu, akawa mwanawe huyo, minal mughrakina, ni mwenye kugharikishwa, bitufani, kwa yale mafuriko, likufrihi, sababu ya kugharikishwa ni kufuru yake. Wakila, baada ya Allah kumaliza kazi yake kugharikisha kiumbe vyote vilivyoko ardhini, sasa wakila, pakasema, na msemaji ni Allah, pakasema kupewa amri ardhi, ya ardhu, we ardhi we, iblai maaki, nyonya maji yako. Iblai maaki, nyonya maji yako. Kwa hiyo ardhi ikawa ni yenye kunyonya maji sasa, sawa eh? Kwa sababu Allah aliitoboa ardhi ikawa maji yanatoka chini, yanatoka na wapi? Na juu. Ndio Allah anasema wafajjarna al-ardha uyuna faltaka al-ma'i ala amrin qad qudir. Ardhi tuliitoboa toboa chemchemu, na huko juu mbingu zikawa zinanyesha mvua ya hatari sana. Faltaka al-ma, yakakutana maji ya huku chini na ya juu, ala amrin qad qudir, kwenye jambo ambalo Allah alishalipanga liwe likawa. Anasema kule fakaifa kana adhabi wa nudhur. Ulizia wewe, ulizia kama huna habari ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu mimi. Wanaposhindwa viumbe kukubali maonyo wanayoonywa na wenzi wao, nikiingia mimi naonyaje? Ulizia mimi maonyo yangu yanakuwaje. Kwa hiyo wakila, pakasema kuambiwa ardhi, ya ardhi, ewe ardhi, iblai maaki, nyonya maji yako. Wa ya samaa, na wewe mbingu we, aklii, zuia, usishushe maji tena. Kwa hiyo ardhi imeambiwa inyonye, kwa hiyo sasa ikawa inafyonza maji, maanake maji yakawa yanafanya sasa yanakauka. Na mbingu ikapo amri izuie kushusha maji kule, ikawa haiteremshi tena maji haya, chini yakanyonywa mpaka kukakauka, ikawa sasa ardhi iko kavu. Waghidha alma, waghidha alma ndio yakakauka maji. Waghidha alma, yakakauka maji. Wakila ndio wakudhiya al-amru, na likahukumiwa jambo. Wakudhiya al-amru, likawa limeshahukumiwa jambo, manake hukumu ikawa ishamaliza. Wastawati, na likatuama lile jahazi, ala aljudi, kwenye mlima unaitwa Judi. Nasemekana Iraki huko kuna mlima unaitwa Judi. Lile jahazi maji yananyonywa yanakauka, likenda likapwewa hapo pu ala aljudi. Lilipopwewa, wakila, pakasema buudan likaumi dhalimina, wameshaangamiziliwa mbali madhalimu.
Wakila, pakasema, ya ardhu, ewe ardhi, blai maaki, fyonza au nyonya maji yako au kunywa maji yako. Wa ya samaa, na wewe mbingu, aklii, zuia kushusha maji. Waghidha almau, yakakauka maji. Wakudhiya al-amru, na amri ikawa ishahukumiwa ya kuangamizwa, ishamaliza. Wastawati, jahazi likasimama au likatuama, ala aljudii, kwenye mlima wa Judii. Wakila, pakatangazwa, bu'udan liqaumi dhalimin, wameshaangamiziliwa mbali watu madhalimu, hakuna tena. Sasa utashangaa watu madhalimu wote waliangamizwa, kwa maana walibakia wema watupu. Tena huku mbele tena mitume amekuja mbele tena, ili kutana na shida gani tena mpaka wapate shida na wema watupu? Wale wema wanaharibika tena, wanakuwa waovu, mpaka inakuwa tena watu weshatoka kwenye mstari, wenyewe wanajiona wako, lakini hawapo tena. Ndio Allah aleta mtume mwingine. Akija mtume kama kwamba hakujapita mtume huko nyuma. Hivi ndivyo mpaka Allah akatuma mitume mpaka wakafikia idadi hiyo waliofikia mitume. Si kwamba Allah alikuwa apenda sana kutuma mitume, hapana, alikuwa anatuma kwa sababu hizo. Anapeleka mtume, mtume anatengeneza, anapata aliyowapata wakakubali kutengenea, wale waovu Allah anafyeka wote, wanabakia wema. Wale wema tena baadaye wanakwenda wanazaliana, wanaharibika. Sasa kila mmoja akija anatia la kwake, kwani hili kuna ubaya gani? Kwani na hili, wanatiatia mambo mpaka inakuwa si dini tena. Sasa akiletwa mtume mwingine anaonekana wakioja, hajakataza mambo, jamani, yeye muabudu ni mkasha tumwabudu. Wanaona wao wako sawa sawa, kumbe ni mambo wameyatia wenye wao, yale ambayo ya sahihi weshatia ya kwao, si dini tena. Kwa hiyo anakuja mtume anakumbana na shida kama kwamba hakujawahi kupita mtume nyuma. Ni kwa sababu ya kuharibika watu wale wema wale wanazidisha mambo. Naam, wakila bu'dan liqaumin dhalimin, pakasema wameshaangamiziliwa mbali watu madhalimu. Wakala Allahu lilardhi, akasema Allah kuiambia ardhi, baada nihayati tufan, baada ya kumaliza mafuriko, akaiambia ya ardhi, ewe ardhi we, ishrabi maaki, kunywa maji yako, mimai tufani, kutoka yale maji ya mafuriko yanywe sasa. Wakala lisamai, akasema pia kuiambia mbingu, ya samaa, ewe mbingu, amsiki, zuia, wala tarsili lmatara, usiteremshe tena mvua. Wanakasa lmau, yakapungua maji, hata jaffat lardhu, mpaka ardhi ikakauka. Wanakasa lmau, yakapungua maji kwa sababu ardhi inanyonya, hata jaffat lardh, mpaka ardhi ikakauka, ikawa kama kwamba hapakuwa na maji. Wa ahlaka Allahu lkafirina, akawa ameshawaangamiza Allah makafiri. Wa wakafati safinatu, likasimama jahazi, ala jabalil Judi, katika mlima wa Judi. Wakila, baada ya kusimama pakatangazwa kusema bu'udan wahilakan, wameshaangamiziliwa mbali, wahilakan, na weshaangamizwa, lilqaumi lmutajawizina, kuangamizwa watu waliopindukia, lilhududi, kupindukia mipaka Allah ya Allah, bilkufuri, kwa kukufuru. Wakala Allahu lilardhi, akasema Allah kuiambia ardhi baada nihayati tufani, baada ya kumaliza mafuriko, akaiambia ardhi, ya ardhi, ewe ardhi, ishrabi maaki, kunywa maji yako, mimai tufani, miongoni mwa yale maji ya mafuriko kunywa. Wakala lisamai, akasema kuiambia na mbingu, ya samaa, ewe mbingu, amsiki, zuia, wala tursili lmataru, usiteremshe mvua tena basi. Wanakasa almau, sasa kule mvua ikaishi tena, huko ardhi inanyonya, yakapungua pungua maji, hata jafat lardhu, mpaka ardhi ikakauka. Wa ahlaka Allahu lkafirina, akawaangamiza Allah makafiri. Wa wakafat safinatu ala jabali Judi, likasimama jahazi katika mlima wa Judi. Wakila, pakasema bu'udan wa hilakan, kuangamiziliwa mbali, lilqaumi lmutajawizina, kumewathibitikia na kuwathibitikia watu ambao mutajawizina, waliopitiliza lihududillahi, mipaka ya Allah, bilkufri, kwa kukufuru. Wanada Nuhu rabbahu, baada ya kuangamizwa Nuhu ashashuka sasa, Kwenye jahazi, ardhi ishakauka. Wanada Nuhu, akapiga kelele Nuhu, rabbahu, kumpigia kelele mola wake, yani akamuita mola wake. Fakala, akasema rabbi, mola wangu we umenambia nipakie wa ahlaka, inna ibni min ahli, hakika huyu mwanangu ni katika ahali wangu ulionambia wa ahlaka. Sasa mbona huyu kapotea? Wa inna wa'daka, na hakika ahadi yako alhaqu ni ya kweli. Wewe unasema ahlaka utawakinga na adhabu, mbona ahadi yangu kapotea? We hauendi kinyume na ahadi yako kwamba panda wewe na ahali zako, watu wako, huyu ni wa kwangu pia. Mbona kaangamia huyu wakati wewe ahadi yako ni ya haki? Wa anta ahkamul hakimina, na wewe ni hakimu muadilifu. Inakuwaje sasa mwanangu kapotea? Wanada Nuhu rabbahu, akatangaza akaita Nuhu kumuita mola wake. Faqala, akasema rabbi, mola wangu, inna ibni, hakika yule mwanangu, min ahli, ni miongoni mwa wale watu wangu ulionambia wa ahlaka, naye ndiyo katika watu wangu, lakini nashangaa yeye kapotea. Wa inna wa'adaka alhaqu, na hakika we ahadi yako ni ya haki, na uliniahidi kwamba watu wangu watapanda mle watasalimika. Kasahau Nuhu kwamba illa man sabaka alai alqaul, maana kule alimwambia wahalaka, lakini illa man sabaka alqaul, ahali zako, lakini isipokuwa wale ambao limeshathibitika kwao tamko la kuadhibiwa. Hii aliisahau yeye, akachukulia tu ni katika hali zangu. Sasa vipi analalamika kwa Mola wake? Ahadi yako ni ya kweli, wa anta ahkamul hakimina, na wewe ni hakimu muadilifu. Wanada Nuhu alayhi salam, akaita Nuhu alayhi salam rabbahu, kumwita Mola wake, mustaghithan bihi, akiwa anaomba uokovu kwa Mola wake. Fakala, akasema ya rabbi, Mola wangu, inna bani min ahli, hakika mwanangu ni katika ahali zangu, alladhina, ambao waadtani, uliniahidi, biinjaihim, kuwaokoa. Mbona huyu umemwacha sasa? Wa inna wa'daka huwa sidq, na hakika ahadi yako ni ya kweli, alladhi, ambayo la yukhlafu fihi, ambayo haiendewi kinyume ndani yake. Hujawahi kuahidi kitu ukaenda kinyume nacho. Hapa naona kidogo kuna mtihani. Wa anta adalul hakimina, na wewe ni muadilifu wa mahakimu wote. Wa a'lamahum, na ndiyo mjuzi wa hukumu. Wewe unawapita mahakimu wote kiujuzi, lakini hapa sijui vipi ya Rabbi. Wanada Nuhu, akatangaza akaita Nuhu alayhi salam rabbahu, kumuita mola wake, mustaghithan bihali ya kutaka uokovu na msaada kwake. Fakala Nuhu, akasema ya Rabbi, mola wangu, inna ibni min ahli, hakika mwanangu ni katika wale ahali zangu, alladhina wa'adtani, ambao uliniahidi, biinjaihim, ya kuokolewa. Uliniahidi ahali zangu wataokolewa, na yule yumo katika ahali zangu, lakini naona hakuokoka yeye. Wa inna wa'daka huwa sidqu, na hakika ahadi yako ni ya kweli na umeniahidi hilo. La yukhlafu, la khulfu, eh? Ahadi yako haiendi kinyume, fihi, ndani yake. Wa anta a'dalul hakimina, na wewe ni muadilifu kuliko mahakimu wote. Wa a'lamahum, na ndiyo mjuzi katika hakimu mjuzi, wewe ndio mjuzi wao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa baadhi ya faida katika ukurasa huu katika aya tulizosoma. Kwanza, bayanu adatal mushrikina, aya zinaweka wazi adatul mushrikina, kawaida ya makafiri, fi istihzai, kwamba makafiri wana tabia ya kufanya istihzai, kuwafanyia waumini shere. Kule nyuma ilipokuwa Nuhu alipoambiwa wasna'il fulka, halafu aya ikaja wayasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'u min qaumihi sakhiru min. Tulipita hiyo. Alipokuwa anachonga jahazi, wakipita waheshimiwa wakimfanyia shere, akunta najara baada an kunta nabia. Nuhu vipi sasa siku hizi umekuwa seremala, unabii basi tena? Kwa hiyo hii ni kawaida ya makafiri. Bayanu zimekuja aya kuweka wazi Adat almushrikina, ada ya makafiri. Makafiri wana tabia fi istihzai, ya kufanya istihzai wa sukhria, na kufanya dharau, bil anbiyai, kuwadharau manabii, wa atbaihim, na wafuasi wao. Lakini pili, bayanu sunnat Allah, aya pia zimekuja kuweka wazi utaratibu wa Allah fi nnasi, kwa watu. Wa hiya nao anna aktharuhum la yu'minuna, utaratibu wa Allah huko kwamba watu wengi wao si wenye kuamini, wenye kuamini ni wachache tu. Tofauti na sisi tunavyoona. Wewe huwa unajiliwaza kwa kuona kundi kubwa, na wewe uko kwenye kundi kubwa ndio ajiona uko sahihi kwa sababu kundi lenu ni kubwa. Ukisoma aya ukenda hapo na unaona akthara nasi la yu'minuna, akthara nasi la yashkuruna. Na Ibilisi pia alichukua hiyo ahadi akamwambia wala tajidu aktharahum shakirin, Allah nakuahidi ya kwamba hutowakuta wengi hawa wenye kukushukuru, maana yake wachache tu. Na Allah kasibitiza sema wa qalilu min ibadi yashkur, anasema wachache katika waja wangu wenye shukurani, wachache sana. Kwa hiyo Ibilisi kafanikisha lile alilolidhania. Ndio kule sema laqad saddaqa alayhi iblisu dhannahu, Ibilisi kasadikisha dhanna yake. Ibilisi alikuwa na dhana kwamba ataweza kuwachukua wote, kweli fattabauhu, sema Allah kweli wamemfuata, illa fariqa minal mu'minina, isipokuwa wachache tu katika waumini. Kwa hiyo dhana ya wingi, si tuko wengi, si ndio? Kwenye haki hakuna dhana ya wingi, siku zote haki inapatwa na wachache sana. Kwa hiyo bayanu sunnatullahi imekuja kuweka wazi sunnatullahi, utaratibu wa Allah finnasi, kwa watu. Wahia, na utaratibu ni kwamba anna aktharahum la yu'minuna, wengi wao hawaamini. We fikiria watu waliokuwepo pale, halafu Nuhu achonge jahazi na alipakia wangapi? Si wengi, maana watu wengi walikuwa wako chini walighariki kuliko waliosalimika. Hii ni kuonyesha kwamba watu wengi si wenye kuamini. Na kule tulipita nafikiri sura An'am, Allah akamwambia Mtume, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Muhammad, kama utakuwa na tabia, in tuti akthara man fil ardi, ikiwa utakuwa na tabia ya kuwafuata wengi walio ardhini, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Mungu. Kuona kwamba si tuko wengi huku, kwenye wengi ndio kwenye haki. Haki haifuatwi na wengi bwana, kwa sababu aqalilu midabia shakuru. Tatu, la maljaa min Allah illa ilayhi. Aya zimetuonyesha ya kwamba la malja, hakuna pa kukimbia, min Allah, kumkimbia Allah asikuadhibu, illa ilaihi, ila ukimbie kwake. Yani ukishaona ushamkera kwamba mimi ukisibisha nishamkera Allah, hapa nitapata kipigo sasa hivi, pa kukimbia huna, kimbia huko huko kwake, ukagaregare kwake, utoe mafua, utoe machozi, hapa utakuwa umesalimika. Lakini pengine popote akasema nikimbie, kama alivyosema yule kijana, nitapanda kwenye mlima, hujasalimika baba. Eti ukimbie ala asikuadhibu, gharaka yake isikupate kwa sababu ya mlima. Hapana, la maljaa min Allah illa ilaihi, hakuna pa kumkimbia Mungu asikutese asikuadhibu, ila pamoja tu kwake mwenyewe ukimbie. Ukishakimbia kwake, Allah ni rahim jamani, tena ana huruma, akikuona hii atoa mafua hivi, huyu mja wangu, anakusamehe. Tena sikukusamehe tu, anakupa ofa kubwa kweli kweli. Hakuna yote atoa ofa kama hiyo. Ofa gani? Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, anabadilisha yale maovu yako ayabadilishe yakawa mema. Sasa afanya thawabu badala ya kuwa dhambi. Ofa, wataka ofa gani badala hiyo? Allah unaporejea kwake anafurahi sana. Mtume salama alitupigia mfano akasema, Allahu ashaddu farha, Allah ana furaha zaidi min ahadikum, kuliko mmoja wenu, sakata ala bairihi, ambaye kadondoshwa kwenye mnyama wake. Mie huwa natoa mfano kwenye pikipiki, maana kwetu wanyama hatuna. Sawa sawa Kuliko mmoja wenu ambaye alipanda mnyama, au mimi nasema alipanda pikipiki lake, fi ardhi falatin, akatembea kwenye ardhi ya jangwa, safari ya mbali anakwenda jangwani, halafu kwenye pikipiki lake, kwenye mnyama wake ndio kuna vyakula, kwa sababu safari ni ndefu. Sasa akadondosha yule mnyama, halafu mnyama akakimbia, kakuacha jangwani. Kusema uende safari kwa miguu haufiki, ukisema urudi pia huwezi kufika kwa miguu tena, uko jangwani, wafanyaje? Huna maji, huna chakula. Farasi kakimbia na maji yako, farasi kakimbia na chakula chako. Kutizama pembeni ukaona kuna kimti fulani hivi una kivuli, basi linalotokea utakwenda tu pale kwenye mti ujilalie, utizame rehema ya Mungu itakuwaje. Sasa mara umepigwa na kilepe cha usingizi, ushakata tamaa na maisha, ukamkuta mnyama wako karudi mwenyewe, huyo hapo. Mtume anasema kwanza furaha yako hapo hugandi, unashika khatami yake kamba. Ukishamshika kamba, mwambie hapa sasa ukiondoka utanikokota, lakini sikuachii. Sasa baada ya kumshikilia sasa ukasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Mola wangu wewe mja wangu, mimi ndio Mola wako. Yaani Mungu Allah umemwita mja, wewe umejita, asema akhta min shiddatil farhi, hapa kakosea kwa furaha tu, wanasema mshago. Sasa si wanyama hatuna, mimi napiga mfano wa vitu vyetu. Una pikipiki, upo katikati ya safari likakuzimikia, na huna maji, huna chakula, safari ndefu, kurudi kwa miguu huwezi, kuliburura lile huwezi, kusema uchukue shati yako usokote kata ujitwishe, huwezi kujitwisha. Hakuna fundi hapo katikati kwamba utamwita aje akutengenezee, na we mwenyewe hujui hata kuchokora, na kama unajua hauna hata pakari ya kuchokolea. Likakuzimikia prrrr. Kila ukipiga kiki haliwaki, kila ukipiga umepiga mpaka umechoka, ukafika pale ushakata tamaa ile haliwaki tena, ukambakia tu wasubiri tusije na tena la Mungu mwengi. Mara umekaa kwa sababu mjaribu tena, ulipojaribu kitu kimewaka prrrr, kimoja tu, furaha yako nini wewe? Hapo accelerator huachi, uko hapo tu bu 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 bu, si ndio? Unakuwa tako moja hata kama ni ustazi. Utaliza tu bomba ile bu bu bu, yaani usije ikakuzimikia tena. Na hata kuondoka kwako utaondoka kisharosharo, huondoki ile kiustazi ustazi. Maana ogopa kwamba pengine unaweza ukakosea mahesabu ya klachi likakuzimikia ikawa shughuli nyingine. Hapo utaondoka ya kuruka tu, furaha kubwa kweli kweli kuliko hiyo furaha. Kwa hiyo la malja min Allahi, hakuna pa kumkimbia Allah illa ilai, ila kwake mwenyewe. Wala asima min amrihi, wala hakuna cha kukuhifadhi wewe, cha kukukinga wewe na amri ya Allah illa huwa subhanahu, ila yeye mwenyewe tasika ndio akukinge mwenyewe na amri yake, mwingine hawezi kukinga. Ndio ile la mani lima ataita. Qala Nuhu, kala Allah sasa akamjibu, anamjibu Nuhu aliposema kalamika rabbi, wewe sijui wewe na mwanangu ni katika hali yangu, na wewe umeniahidi, ahadi yako ni ya kweli, sijui na hivi na hivi. Sikiliza majibu sasa. Qala Allah akasema, ya Nuhu, we Nuhu, we Nuhu, innahu, hakika huyo unayemlalamikia, laisa min ahlika, si katika wale ahali zako niliokuahidi, huyu siye wale niliokuambia wa ahlaka, huyu si katika niliokuahidi. Qala Allah akasema kumwambia Nuhu, ya Nuhu, we Nuhu we, innahu, hakika huyo mwanao, laisa min ahlika, si katika wale ahali zako niliokuahidi, huyu hayumo. Innahu, hapa kuna tafsiri nyingi jamani. Innahu sasa kuna tafsiri ya kwanza, innahu, hakika amalu, ilo tendo ulifanyalo wewe Nuhu la kumuombea huyu ni amalu ambalo ghairu saleh, si tendo zuri. Yaani mtu mjinga, mpumbavu, mtovu wa nidhamu, mtovu wa adabu, kukaa mtu na heshima zako ukasimama wamuombea mtu kama huyo, hii amalun ghairu saleh, si tendo ambalo laendana na wewe na mtu wenyewe unayemuombea. Kwa hiyo katika kuombea Mtu anatakiwa aangalie anaowaombea. Kuna watu ukiingia kuwaombea unajivunjia heshima. Twaelewana? Innahu, hakika, amalu, ilo tendo lako unalolifanya wewe Nuhu, wewe la kumuombea huyu mtoto ni amalun ghairu salihi, hili tendo si zuri. Tunaelewana? Hiyo tafsiri moja eh? Tafsiri nyingine hapa kuna takdiri alfi'l, manake kuna wanasema majazi bilhadfi, kuna majazi ya kuondosha neno, yani kuna kitendo kimeondoshwa, unasema innahu amila amalun ghairu salih. Tufahamiana? Yani hakika huyo mtoto amila amefanya amalun, tendo ambayo ghairu salih. Na vipo viraa kama hivyo, vipo baadhi ya viraa vinasomewa kwa hilo neno eh? Innahu amila amalun ghairu salih. Kuna baadhi ya viraa vinasomeka hivyo. Jamaa, tuko pamoja? Tafsiri ya kwanza, innahu, hakika hicho kitendo chako wewe Nuhu unachokifanya cha kusimama ukatoka kidakatonge eti wapiga kelele wamtetea huyu mwanao mtovu wa nidhamu huyu, amalun, hilo tendo lako ghairu salih, si tendo zuri, watakajivunjia heshima. Tena inni aidhuka, Nuhu, na kuwaidhi, antakuna minal jahilina, usiwe katika wajinga. Maana hakuna ujinga kuliko mtu kutetea jambo ambalo halistahiki kutetewa. Jamani, mitume kawaida wanapoomba jambo ambalo haliwezekani, majibu yaja kama haya. Tupo eh? Lakini mtume akiomba jambo ambalo lawezekana, hakuna majibu makali kama haya. Hapa Allah amekuwa na majibu makali sana kwa mtume wake, tena katika mitume ambao katika ulul azmi minar rusuli, anamwambia na kuwaidhi Nuhu, usiwe katika wajinga. Hapa sijui tuseme katika kinini hapa mtu unamwambia ushamwita mjinga bwana tayari eh? Yaani kuna watu shehe wana matusi kama hayo eh? Anataka kutukane shehe nzima, tupo anakuambia shehe nakuheshimu bwana. Utaona yule jamaa bwana akakwambia huna heshima. Mzee sikiliza mzee mimi nakuheshimu bwana. Yaani anaonyesha unyenyekevu, nakuheshimu maana yake anakuheshimu, maana yake wewe huna heshima, ndio alivyo mimi nakuheshimu wewe huna. Kwa hiyo Allah anasema, anamwambia mtume wake nakuwaidhi Nuhu antakuna minal jahilin. Maana hakuna ujahil kuliko ujahil, yani kumtetea mtu ambaye hastahiki kutetewa. Huyu mtoto hana sifa ya kutetewa, lakini ndiyo atfu tu Nuhu ya ubaba. Wajua mtu kwa mwanawe jamani, inakuwa kidogo kuna mtihani eh? Na mifano tunayo, Allah atuhifadhi humu humu duniani mwetu tunayo, Allah atuhifadhi. Wala usije ukamuona mtu ana mwanawe kaharibika, ukamuona anampenda penda hivi, bado ukamuona yule mjinga mjinga yule. Hii ni katika atfu al-ubuwa bilbunuwa, ni mapenzi, ile huruma ya mzee kwa mwanawe. Hata kama anamuona huyu siye huyu, lakini bado anakuwa na upendo wake ya kutaka, anaumia ya kumtaka bado mwanawe asalimike, asipate mateso. Na ndio maana ukienda kule mahakamani, ukienda kule polisi kule, kuna watoto vijana wanasema weshadata, lakini bado wazee wahangaika na bado walalamika, wasikitika, mimi nakwambia huyu tena basi tena huyu, lakini bado haachi kumfuatilia. Akiwa kituoni anakwenda kumtafutia dhamana, sio akienda akishtakiwa mahakamani anakwenda naye. Yani kama kuna kulisha rushwa pia, sisemi watu walishe rushwa eh? Atalisha, lakini kwa kuona kwamba mwanae vipi kasalimika. Ndio kama Nuhu. Qala, Allah akajibu kumjibu Nuhu, ya Nuhu, wewe Nuhu, innahu, hakika huyo mwanao unayemtetea, laisa min ahlika, si katika wale ahali zako niliyokuahidi. Huyu si katika hao. Kwa hiyo ahadi yangu mimi sijaenda kinyume nayo. Innahu, hakika Huyo mwanao. Tafsiri ya kwanza eh? Tumesema tunakadiria nini kitendo? Amila, amefanya, amalu, tendo ambalo si ghairu salihi, si jema. Sawa? Au innahu, hakika tendo lako wewe Nuhu unalolifanya la kumtetea huyu mtoto na kumuombea msamaha na hivi na hivi, amalu, hilo ni tendo Nuhu wafanya, lakini ghairu salih, si tendo zuri. Yani kuombea na pahali ulipoombea hapaendani, hapafanani kabisa. Fala tasalni, Nuhu sitaki, usiniombe, usiniulize ma laisa laka bi, lile ambalo huna elimu nalo. Wewe muona mwanao mzuri sana, sio mzuri huyo. Dua yake mwenyewe inampiga eh? Usibakishe, si ndio? Sijabakisha Nuhu eh? Na nilikwambia fala tabtais wala tukhatibni. Sasa mbona khitabu zinaanza hizo? Sio ukanisemesha. Fala tasalni, usiniulize Nuhu, ma, kwa jambo ambalo laisa laka biilm, ambalo hulijui, huna elimu nalo. Inni a'idhuka, hakika mimi nakuaidhi Nuhu, an takuna min aljahilina, usiwe miongoni mwa wajinga. Qala Allahu li Nuh, akasema Allah kumwambia Nuhu, ya Nuhu, we Nuhu we, inna ibnaka alladhi sa'altani, hakika mwanao ambaye umeniomba injaahu, kumuokoa, laisa min ahlika alladhina, si katika watu wako ambao waadtuka, niliyokuahidi, biinjaihim, kuwaokoa, si katika hao. Kwa nini? Liannahu kafiru, kwa sababu kafiri mwanao. Inna sualaka ya Nuhu, hakika ombi lako hili wewe Nuhu ni amalun ghairu munasib. Hili ombi lako ni amalun ghairu munasib, ni tendo ambalo haliendani na uliyemuombea. Ndio ghairu salih hiyo eh? Ghairu munasaba minka, yani haliendani na wewe kabisa. Ni mtu kama wewe nabii tena mursal, wewe ukamtetea, haliendani mbona? Wala yasluhu liman, wala tendo lake halisilihi kwa mtu ambaye huwa fi makamika, kwa mtu ambaye ana nafasi kama ya kwako wewe, kumtetea mtu kama huyu haiendani kabisa, haisilihi kabisa. Fala tasalni ma laisa laka biilmu, usiniombe na kuniuliza jambo ambalo hauna elimu nalo. Inni uhadhiruka, mimi nakutahadharisha Nuhu, antakuna minal jahilina, usiwe katika wajinga. Fatasalni, ukaniomba majambo ambalo yukhalifu ilmi, ambalo linakwenda kinyume na elimu yangu, wa hikmati, na hikma zangu. Sitaki kuomba jambo kama hilo. Qala Allahu li Nuh, akasema Allah kumwambia Nuhu, ya Nuhu, we Nuhu we, inna ibnaka alladhi sa'altani, hakika mwanao ambaye umeniomba, injaahu, kumuokoa, laisa min ahlika, huyu si katika wale watu wako, alladhina, ambao waadtuka, ambao nilikuahidi, biinjai, kuwaokoa, si huyu. Kwa sababu gani? Liannahu kafiru, huyu mwanao ni mtovu wa adabu, huyu kafiri. Inna sualaka ya Nuhu, hakika kuomba kwako hili ombi lako Nuhu, amalun, ni tendo ghairu munasib ambalo haliendani na uliyemuombea, haliendani, si mnasaba kwamba eti mtume ukamuombee mtu ambaye kafiri, jeuri, sijui kila utovu wa nidhamu anawekwa Mola wako, sio mnasaba. Ghairu munasaba minka, yani haliendani na wewe. Wala yasluhu, wala si vyema, liman, kwa mtu ambaye huwa, ambaye fi makamika, aliye na nafasi kama ya kwako wewe, kufanya tendo kama hili ufanyalo Nuhu, kumtetea mtu kama hili tendo si zuri. Si kwa Nuhu tu eh? Na sisi ndio tunaambiwa hivyo hivyo. Kama wewe ni shehe, wewe ni ustadhi, wewe ni mtu muadilifu, halafu ukenda ukasimama ukapoteza muda wako eti wamuombea mtu ambaye ni mtu ambaye mkorofi, watu washamaliza nyimbo zote, ye bado ajiona jabari, ndio yeye atishia watu amani. Mtu wewe mwenye heshima zako ukenda ukasimama wamtetea huyo, hichi hakisilihi na kama wewe, mtu kama wewe.
Wapo watu wanaotakiwa kuombewa na wewe, watu wenye heshima zao wameingia kwenye mitihani, hawa ndio wakusimama kuwaombea wewe, si huyu. Fala tasalni, Nuhu, usiniulize mimi, sitaki kabisa, usiniombe majambo ambalo laisa bihi ilmu, laisa laka bihi, ambalo hauna ujuzi nalo. Mimi nafanya kwa elimu yangu. Nilipokuambia pakia watu wako, lakini kwamba illa man sabaka, huyu mkorofi. Mimi sijakosea katika, sijawahi kukosea katika kazi yangu Nuhu. Qala inni a'idhuka, naam. Si tuko kwenye sherehe. Inni uhadhiruka, naam, hakika mimi nakuhadharisha Nuhu, antakuna min aljahilina, usiwe katika wajinga. Jamani, maneno makali kwa mtume, lakini hujui yatoka wapi ya maneno. Siyasemi mimi nanukuu tu, Maana mnaweza mkasema hii ustazi muona, tunayasoma kwa ule uzito wake kwamba maneno haya yalikuwa ayasema nani, amwambia nani. Mimi na wewe hupasi kuwa mkali ukamwambia Nuhu hivi, lakini Allah fa'alu lima yurid, amgomba nabii wake kwa sababu kakosea. Kwa lazima tuyasome vile vile kimagombezo gombezo na kuhadharisha Nuhu antakuna min jahilin. Fatasalni, usiwe katika wajinga ukaniomba mimi majambo ambalo yukhalifu ilmi, ambalo linapingana na elimu yangu, wa hikmati, na hikima zangu. Sitaki kuomba jambo kama hilo. Yani Allah ahimiza sana tumuombe, lakini asema haya sitaki, maombi haya sitaki yaje mezani kwangu. Qala Nuhu akasema baada ya kugombezwa, Rabbi, Mola wangu, inni a'udhu bika, najilinda kwako, an as'alaka, nsije kukuomba tena majambo ambalo laisa li, ambalo hakuna kwangu, bihi, kwa jambo hilo, ilmu, sina ujuzi nalo, nimekosea Mola wangu. Wa illa taghfir li, na kama hujanisamehe mimi kosa langu hili, watarhamni, na kunirehemu, akum minal khasirina, nitakuwa nimekula hasara, maana umekasirika sana ya Rabbi. Aomba msamaha, ajua sasa kakosea kweli, kwamba mpaka sasa anagombwa hivi, anajua du, hapa sasa Mola wangu nimemkera. Anaambia Mola wangu najilinda kwako nisije kukuomba tena jambo ambalo sina ujuzi nalo, na kosa hili Rabbi kama hukunisamehe. Anakiri kwamba kafanya kosa, haliendani na yeye kumuombea kama yule. Anaambia Mola wangu nisamehe, na kama hukunisamehe mimi kwenye hili na kunirehemu, nitakula hasara sana. Qala rabbi inni a'udhu bika, akasema Mola wangu najilinda kwako, an as'alaka, nisije kukuomba tena majambo ambalo laisa li, ambalo hakuna kwangu, bihi, kwa jambo hilo, ilmu, hakuna ujuzi wake, nisije kukuomba tena hilo. Wa illa taghfir li, na kama haujanisamehe kosa langu hili ya Rabbi, watarhamni, na ukanirehemu. Kosa gani hilo jamani? La kumuombea ambaye hafai kuombewa. Basi kama hukunisamehe, akum minal khasirina, nitakuwa nimekula khasara. Qala Nuhu alayhi salam, Nuhu akasema, Rabbi, Mola wangu, inni altaji'u, Mola wangu, inni altaji'u, hakika mimi nakimbilia, wa a'tasimu, na najihifadhibika kwako, min an as'alaka, nisije kukuomba tena majambo ambalo la ilma li bihi, ambalo sina ujuzi nalo jambo hilo. Wa in lam taghfir li dhambi, na kama haukunisamehe dhambi zangu, kosa langu hili, watarhamni, na haukunirehemu, birahmatika, kwa rehema zako, akum minal khasirina, nitakuwa ni mwenye kula khasara. Alladhina khasiru, wale ambao wamezitia khasarani nafsi zao. Alladhina khasiru hududhahum, wale ambao wamezitia khasarani hadhi zao, fil akhirah, huko akhira, Maana kuna watu wana heshima zao, wana hadhi, lakini kwa sababu tu ya matendo fulani zile hadhi zao wanazitia nini? Hasarani. Sasa Nuhu anamuomba Allah asije akawa miongoni mwa ambao hadhi zao, maana keshaambiwa wewe hailingani mtu kama wewe kufanya hili. Kwa hiyo anaomba asije akawa miongoni mwa wale ambao hadhi zao wamezitia hasarani kwa kusimama kumtetea mtu ambaye hafai kutetewa kabisa. Unakwenda kutetea kibaka bwana, kwa mfano, Qala Nuhu rabbi, akasema Mola wangu. Nuhu akasema Mola wangu, inni altaju ilaik, altajiu, mimi nakimbilia, wa a'tasimu, na najikinga, bika, kwako. Najikinga na nini? Min an as'alaka, nisije kukuomba tena, mambo ambayo la ilma li, ambayo hakuna ujuzi kwangu, bihi, ya jambo hilo. Wa in lam taghfir li, na kama haukunisamehe dhambi, kosa langu hilo, watarhamni, na kuniingiza kwenye rehema zako, birahmatika, kwa rehema zako, aku minal khasirina, ntakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara, alladhina khasiru hududhahum, wale ambao wamezitia hasarani hadhi zao, fil akhira, huko akhira. Sawa, mwanzo moja eh? Kila pakasemwa kuambiwa haya, no, ya Nuhu, we Nuhu we, ihbit bisalami, haya shuka sasa kwenye jahazi alikuwa lishatua. Ihbit bisalami minna, shuka kwa amani itokayo kwetu, wa barakatin alaika, na baraka nyingi juu yako, si kwako tu baraka hizo, wa ala umami, na vile vile baraka na amani iwaendee juu ya umati, mimman maaka, miongoni mwa wale walio pamoja nawe katika imani. Lakini nakwambia wa umamun, kuna na nyumati nyingine, hawa sanumatiuhum, watakuja nitawastarehesha kidogo, thumma yamassuhum minna, kisha yatawapata wao kutoka kwetu adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Kila pakasemwa ya Nuhu, wewe Nuhu, ihbit bisalami minna, shuka katika jahazi kwa salama, kwa amani, minna, inayotoka na sisi, wa barakatin alaika, na baraka nyingi kwako, wa ala umami, pia ziwe baraka hizo kwa umma, mimman maaka, miongoni mwa wale walio pamoja nawe. Lakini wa umamun, kuna umma mwingine, sanumatiuhum, tutawastarehesha kidogo kwa kuwapa neema, thumma yamassuhum minna, kisha itakuja kuwapata hao kutoka kwetu adhabun alimun, adhabu yenye kuumiza. Qala Allahu li Nuh alayhi salam, Allah akasema kumwambia Nuh alayhi salam, ya Nuhu, wewe Nuhu, anzil minas safina, shuka katika jahazi, ala al-ardhi, ushuke kwenye ardhi, bisalamatin wa amni, kwa salama na amani. Wa bini'ami min Allah, na kwa neema zinatoka kwa Allah, kathiratun alaika, nyingi sana kwako, wa ala dhurriyata man kanu ma'aka, na kwenye kizazi ambacho walikuwa pamoja na wewe, fi safina, katika jahazi, minal mu'minina, katika waumini hawa, yatuna min ba'dika, ambao waumini pia ambao watakuja baada ya wewe pia nao wataishi na amani. Wathammatu, lakini huko baadaye, umamun, kutakuja umati ukhra mwingine, min dhurriyatihim, miongoni mwa kizazi chao hao hao umati wako hao watakuwa kafiruna, watakuwa makafiri pia. Sanumatiuhum fi hadhihi alhayati dunya, tutawastarehesha kidogo katika maisha ya dunia haya. Wanutihim, na tutawapa ma yaishuna bihi, yale ambayo watawaendeshea wenye maisha yao. Thumma yanaluhum minna, kisha kitawafika wao kutoka kwetu, fil akhira, akhira, adhabu muji'i, adhabu yenye kuumiza. Qala Allahu li Nuh, kasema Allah kumwambia Nuh alayhi salam, ya Nuhu anzil minas safina, shuka katika jahazi, ala al-ardhi, ushuke kwenye ardhi, bisalamatin wa amni, kwa salama na amani, wa bini'amin min Allahi kathiratun alaika, na kwa neema za Allah ziwe nyingi sana kwako, wa ala dhurriyati, na pia ziwe kwa kizazi, man kanu ma'aka, waliokuwa na wewe, fi safina, katika jahazi, minal mu'minina, katika waumini. Lakini yatuna min ba'dika, wale waumini ambao pia watakuja baada yako wewe wawe na baraka nyingi. Wathamma, lakini huko huko mbeleni baada ya wewe, umamun, pia kutakuja umati mwingine, ukhra mwingine tena, min dhurriyatin, katika vizazi vyao hao watu wako hao watakuwa kafiruna, makafiri. Sanumati'uhum fi hadhihi dunya, fi hadhihi alhayati dunya, tutawastarehesha katika maisha ya dunia kidogo. Wa nu'tihim, na tutawapa ma yaishuna bihi, yale ya kuendeshea maisha yao, maana mtu ataneemeshwa katika maisha yake. Thumma ili ajisahau zaidi Thumma yanaluhum minna, kisha yatawafika kutoka kwetu, fil akhira, akhira, adhabu muji'i, adhabu yenye kuumiza kabisa. Inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea mbele inshallah.
Kama kuna maswali.
Kuna moja tu.
Na
Swala hiyo kwenye 99% ya Waislamu Zanzibar.
aha, 99% vipi?
Kwenye swala langu hapa na huku tumesoma kwamba waumini wachache hapa, lakini 99% ya Waislamu Zanzibar haikidhi kauli yao.
Hiyo kauli haijapingana na hii kabisa, haijapingana shekhe. Waumini ni wachache, lakini Zanzibar kuna Waislamu 99%. Kuna tofauti ya Waislamu na waumini bado shekhe wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa mal Islam, si ndio? Akasema antashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma ramadhani wa tahujja albayt. Akauzwa ma huwa aliman, akasema antumina billahi wa malaikatihi. Kwa hiyo muumini na Muislamu ni vitu mbalimbali. Waislamu ni wengi, waumini wachache. Shehe, umepata hilo jawabu lako vizuri? Kwa hiyo mtu hajakosea akisema Wazanzibari 99% Waislamu. Ni kweli, maana yake 99% umetamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lakini waumini ajua mwenyewe Allah, sio hiyo asilimia. Kule Allah alisema wale qalat al-arab, alituambia wale washamba walisemaje? Amanna, tumeamini. Allah aliwaambiaje? Kaambia lam tu'minu, hamjaamini nyie, walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu, yani tumekuwa Waislamu. Kwa nini? Walamma yadkhul al-imana fi qulubihim, haijaingia imani katika nyoyo zao. Aha.
Hao Waislamu ndio wanaruhusa kupiga ngoma ikifika Ijumaa mpaka Jumamosi,
Kupiga
kupiga ngoma ikifika Ijumaa, wanapiga ngoma mpaka inafika Jumamosi, Jumapili.
ndio Waislamu wao. Tupo hao ndio Waislamu wanaopiga ngoma, wanaokunywa pombe ndio Waislamu wao, sio waumini. Ukimkuta hapo anakunywa pombe, ukimwambia shehe, mbona unalewa? Shehe anajua kukusomea haya kuliko unavyojua wewe. Kwambia sikiliza bwana, mimi sijaona kule fawailul lisharibina, nimeona fawailul lilmusallina. Kwa hiyo waumini, Uislamu haujaruhusu kupiga nini ngoma wala kufanya maovu, haujaruhusu. Sasa Waislamu kawaida wana tabia si watiifu. Waumini wanaitwa waumini kwa sababu wanaamini zile amri za Mola wao na kuzifuata, ndio wanaitwa nani? Waumini. Sasa wao wakipiga ngoma, wakifanyaje, wakifanya liwati, wafanya si waumini. Tupo eh? Wanaingia kwenye nini kama walitamka shahada? Waislamu. Kwa hiyo kusema kwamba waumini ni wachache bado haijapingana, iko pale pale. Wallahu a'lam. Naam.
Nilikuwa nauliza swali kuhusu na mitume wanaongea na Allah moja kwa moja, na huyu Nabii Nuhu na yeye kwa yule, hii ni kumaanisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Hapo nyuma sijakusikia shekhe vizuri.
yaani kwa naulizia kuhusu mitume ambao walikuwa wanaongea na Allah moja kwa moja. Je, na Nabii Nuhu hapa alikuwa anaongea naye moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Hapana, mtume ambaye Allah alikuwa anaongea naye Kalimullah ni Musa alayhi salam. Ndio ilikuwa hakuna mkalimani, lakini mitume wengine waliokuja wote Allah alizungumza nao kupitia wasita wa Jibril alayhi salam. Sawa? Nabii Musa alayhi salam yeye ndo anaitwa Kalimullah, yani Allah alikuwa akiongea naye moja kwa moja. Lakini hao wengine kina Nabii Muhammad sallama na hao kina Nuhu na wengine, Allah wote alizungumza nao kwa wasita wa Jibril malak.
Ya, kwa sababu yani ya maneno yako hapo kwako na.
Hata yeye anaambiwa mtume pia nao si anaambiwa kul, au sio? Hata yeye mtume si anaambiwa kul, au sio? Ya ayyuhal kafirun, aambiwa mtume waambie, si ndio? Kwa hiyo ukaona kwamba ile waambie Muhammad enyi makafiri kwamba ndio live moja kwa moja. Katumwa Jibril ndio anakwenda kumwambia Muhammadi kul. Sawa eh? Kwa hiyo yule Jibril ndo anachukua kama unaibu kufikisha ya nani? Ya Allah.
Kwa hiyo si dalili ya kwamba anaambiwa moja, mbona inaonekana maneno haya kama ni live live hivi hivi. Wallahu a'lam. Naam.
Ujahili uko aina ngapi?
Na
Mwanafunzi huyu anaitwa jahili. Sasa kuna yule na jahili aina ngapi?
sijakufahamu.
Jahili uko aina ngapi?
Ujahili. Ujahili huko aina mbili. Kuna jahlun basit na jahlun murakkab. Kuna ujahil mdogo na ujahili mkubwa. Ujahili mdogo ni yule mtu jahil lakini mwenyewe anakubali kwamba jahili, maana hajui, hajui tu, na anakubali mie mjinga sijui. Lakini kuna ujahili yule ambaye hajui lakini ajifanya bado hajua, anaanza kutoa na fatwa na hukumu. Kwa hiyo unaitwa jahlul murakkab huo, yani huo ujinga umekaliana tarkibi ndani yake. Wallahu a'lam.
Hapo sasa nipate maana hivi.
Kwenye jahil.
Ule kwamba Nabii Musa alizungumza na Allah ana kwa hivi.
Naam, naam.
Sasa Nabii Muhammad alipoenda mbinguni, Jibril akasema akamwambia mimi hapa si upeo wangu. Sasa uko mbele
Huko mbele, kwa sababu sisi hazikuja riwaya kuonyesha kwamba alikuwa anazungumza ana kwa ana. Hii tutasema tutaiweka nini yake kwa Allah mwenyewe, tutasema Allahu a'lam, yeye mwenyewe ndo anajua. Lakini pia hatusemi pale kwamba ndo alisema naye ana kwa ana, kwa sababu haikuja riwaya kuonyesha kwamba Nabii Muhammad yeye ni katika kalimullah vile vile. Yeye ilikuwa mengi anapewa kwa wasita. Sasa kule aliwasiliana vipi? Mimi niseme Allahu a'lam.